Umekuwa registered na mpango ya bima la afya ya SHA ile rais na serikali yake imetengeneza, unaenda katika dispensaries na level 3 hospital na level 4 hospital bila kulipa ndururu yote. Na kama unaenda kwa dispensary unaambiwa ulipe pesa, pigia mbunge wako simu, pigia county commissioner simu ama chief, ili wale madaktari wako pale kwa dispensary ama nurses wawekwe laini sawa sawa. Rais amepanga mpango ya free primary health care, na sio peke yake. Rais ameweka maneno ya community health promoters ambao wako katika kona yote ya Kenya na wamesaidia watu wengi. Magonjwa inapatikana haraka kabla haija kusumbua zaidi. Ukienda level 5 hospital kwenda juu, level 4 hospital kwenda juu, hapo ndio sasa unatumia ile bima ya afya kukulipia bili yako, na SHA inafanya kazi. Kwa hivyo rais anajaribu juu chini kuhakikisha kwamba wale wako chini kabisa, wale ambao walikuwa wamesahaulika na serikali zile zingine, kwa sasa hiyo serikali kwa sasa wanakumbukwa na serikali ya Mheshimiwa Rais. Mnanielewa jameni? Kama ni JSS classes, kwa sasa serikali imejenga 30,000 classes across the Republic of Kenya. Hapa Moyale classes zimejengwa katika mashule tofauti kupitia mheshimiwa wenu, pia yeye akajenga zingine na CDF na junior secondary school classes zikajengwa mingi na serikali ya Mheshimiwa Rais. Hii yote imefanyika katika muda ya miaka 2.5. Tumebakisha miaka ingine 2. Jameni, Rais wa Kenya anafanya kazi afanye? Anafanya kazi afanye? Watu ya Moyale mtashikilia serikali? Mtashikilia mbunge wenu? Mimi nilikuwa pale bungeni na tunajua profesa ni mbunge na kiongozi ambaye anafanya kazi na bidii. Umesikia mbunge wa North vile amesema. Amesema ya kwamba maparapara ile ilikuwa imekwama, kwa sasa pande ya North inakwamuliwa juu serikali imeweza kupata pesa ya kuweka katika project za maparapara. Pale Marsabit kuna Marsabit Stadium ambao inajengwa. Kuna barabara ya Marsabit ikienda Maikoa Road ambao ni 100 kilometers ambao kwa sasa inatengenezwa na serikali. Kuna barabara ya 2B ikielekea Iret ya 400 kilometers ambayo inatengenezwa sawa sawa. Kuna barabara pia ya North Horr ikielekea Iret ya 200 kilometers ambao inawekwa na inatengenezwa sawa sawa. Kwa hiyo jameni, hii town kuna barabara, ninasahau jina ya hiyo barabara na sioni iliandikwa hapo. Inaitwa nini? Biashara Street ambao ni 2 kilometers inawekwa lami. Na pia kuna hiyo ingine inaitwa Ndurumuda. Ngormuda ambao pia ni about 2 kilometers ambao inawekwa lami na serikali ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo jameni, kuna mambo mingi na pia tuko na changamoto mingi. Kuna changamoto ya maji katika hapa Moyale, na pia sio Moyale peke yake, pia huko Marsabit, I mean, North Horr na kona zile zingine ya Marsabit kuna changamoto ya maji, si ndio hiyo? Hiyo ni mambo ambayo Rais wa Jamhuri ya Kenya na serikali yake inajua. Na sisi kama ambao tuko kwa serikali tutahakikisha kwamba tutakaa chini na viongozi wenu tujue mradi ya maji ambayo imechimbwa pale ambayo imepata 24 cubic meters of water. Hiyo ni maji ambayo ni mingi sana. Tutakaa chini, tutafikisha ripoti kwa Mheshimiwa Rais ili tuone hiyo maji inaweza fika hapa Moyale town na kona zile zingine namna gani. Wafanyikazi wote wa serikali kona yoyote ya Kenya, hapo Moyale, Isiolo na kona ile ingine Mombasa, kule Kisumu, tuwajibike jameni. Tuhakikishe ya kwamba tunawajibika, tunatia bidii, tunafanyia wananchi wa Kenya kazi bila madharau, bila kukosa nidhamu. Tufanye kazi ya Wakenya na bidii. That is what I'm calling upon all the ministers, I mean all the public servants In the Republic of Kenya. Wherever you are, whether in Moyale, ama in Garissa, or in Mandera, or in Nairobi, or in Mombasa, we must work hard. We must serve the people of the Republic of Kenya with diligence, with commitment. Because Article 232 of our Constitution inatuambia lazima tuwajibike. It talks about the principles and values of public service. Mnanisikia vizuri? Kwa hivyo tunasema wafanyikazi wa serikali watie bidii. Hapa Moyale watie bidii, kona zile zingine watie bidii. Hiyo ndio wito ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa mumeamua ama mungali mnafikiria? Mumeamua? Hebu nione wale wameamua, nasema Rais William Ruto, William Ruto, William Ruto. Asante sana. Ile ambayo tumekuja nayo pia ni maneno ya huduma, Huduma Centers. Mimi ndi waziri ambaye anasimamia maneno ya huduma katika serikali yetu ya Kenya, na najua ya kwamba Huduma Center ile tuko nayo in Marsabit County, it is more than 260 kilometers from Moyale. Kwa hivyo tunapanga mpango na mheshimiwa wenu ya kuhakikisha kwamba tutakuwa na huduma hapa Moyale. Tumekuja kuhakikishia kwamba serikali ya Mheshimiwa William Ruto, tumekaa chini na viongozi wenu na tunahakikisha ya kwamba tutapanga vile huduma services zitakuwa zinafika hapo Moyale. Huduma services mojawapo ni vitambulisho, na kama vile mnajua Mheshimiwa Rais alisema ya kwamba nyinyi nyote wale ambao hawana vitambulisho, wazee, vijana, hakuna tena maswali yale mlikuwa mnaulizwa, hakuna vyeti zile mlikuwa mnaitishwa. Kwa hivyo mchukue vitambulisho yenu, mchukue vitambulisho yenu kwa wingi, ili uweze kuwa Mkenya sawasawa, ujivunie kuwa Mkenya. Moyale ni Kenya, Garissa ni Kenya, Mandera ni Kenya, Wajir ni Kenya, Isiolo ni Kenya, na kona zile zingine za Northeastern zote ni Kenya. Na rais wa jamhuri na serikali yake amehakikisha kwamba vitambulisho hakuna ile maswali ambayo mlikuwa mnaulizwa hapo mbeleni. Rais anafanya kazi afanye, rais anawajali hawajali. Na ndio maana kwa hivyo yale mambo ya registration ya KRA, mambo ya registration ya kampuni, ya vikundi, ya akina youth na akina wamama, tutahakikisha ya kwamba moving forward huduma services zitakuwa zinafika hapa Moyale. Mimi na wabunge wenu tutapanga mipango sawasawa, vile ile Huduma Center ambayo iko pale Marsabit Town itakuwa inahakikisha kwamba huduma services iko mashinani, inafikia wananchi. Lakini pia katika supplementary budget zile zinakuja, tutahakikisha ya kwamba tunatenga pesa ya kuona vile tunaweza tafuta namna ya kuhakikisha tumejenga Huduma Center ama tumefanya renovation ya nyumba moja hapa ya serikali, ili tuweke mitambo ya kompyuta na tuajiri watu wakuje wao wanawahudumia kwa kikaribu, si ndio hiyo? Serikali ya Mheshimiwa Rais iliingia uongozini ikiwa wakati Kenya ilikuwa na shida kubwa, wakati uchumi ya taifa letu la Kenya ilikuwa na shida kubwa, lakini Mheshimiwa Rais na serikali yake ameweza kudhibiti uchumi yetu ya Kenya. Kwa sasa uchumi ya Kenya inasimama sawa sawa. Wakati aliingia, dola ilikuwa na bei ya juu 165 shilling, lakini kwa sasa imeteremka imefika 129. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kwa sasa wale ambao wanafanya biashara, ile gharama walikuwa nayo kutoa vitu kwa nje, kutoa masimu, kutoa hizi mizigo ambazo nimeona hapa katika hii town mingi, ikiwa mizigo mingi sana hapa kwa manyumba. Kwa sasa bei ya hizo bidhaa inaenda chini juu ya dola na shilingi. Shilingi yetu imepata nguvu kupitia uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Vile vile Tunajua ya kwamba wakati rais alichukua uongozi, Kenya economy it was number 8 in Africa. Kwa sasa ndio namba 6 katika Afrika kwa miaka 2.5 ile rais amekuwa katika uongozini. Jamani, rais anafanya kazi afanye? Bidhaa tofauti tofauti, kama ni bidhaa ya mafuta ya gari, kama ni bidhaa ya chakula, bei yake ilikuwa juu zaidi, lakini sasa imeteremka kiwango fulani. Lakini pia tunatia bidii kama serikali kuhakikisha kwamba bidhaa, unga na zile zingine zinateremka zaidi kuliko vile ziko kwa sasa. Hii ni kupitia uongozi na maono na kujali watu ya Kenya kona zote ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri. Tumefika kuhakikisha kwamba yale ambayo Rais wa Jamhuri ya Kenya anasema inatendeka. Kwa hivyo nimekuja kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote, mimi kama waziri wa special program, nafasi ambayo rais amenipea nichunge, hakuna Mkenya katika kona yoyote atakaa na njaa, na ndiyo maana akatupatia chakula mingi ya kufikisha hapa Moyale. Tumekuja na malori mawili, moja imefika huko Sororo na ingine iko hapa ya kuhakikisha wamama wale wazee wale wazee kabisa na wale wengine ambao hawajiwezi watapata chakula ya kutosha, na sio tu leo peke yake, ni kila siku, because in Kenya tuko na counties 23 ambazo ni arid and semi-arid areas, 23 counties, na moja yake ambayo ni arid county ni ya Marsabit, na serikali ya Mheshimiwa Rais inahakikisha Marsabit ikiwa arid county itakuwa na chakula ya kutosha North Horr, hapa Moyale na constituency zile zingine za Marsabit.